Maisha yako. Msifu kwa kuwa yeye anastahili. Hatuko hapa kwa bahati mbaya, tuko hapa kwa sababu ametuokoa, ametuchagua tuwe watoto wake. Baba, ninasema asante kwa ajili ya nguvu zako katika maisha yetu. Ninasema asante kwa ajili ya wokovu, msamaha wa dhambi. Asante kwa uponyaji wa mwili, asante kwa uponyaji wa roho. Bwana, tunalitukuza jina lako usiku wa leo, kwa sababu bila wewe Bwana tusingekuwa mahali hapa. Bila wewe tusingekuwa na ushindi katika maisha yetu. Tunalibariki jina lako mfalme wa ajabu usiku wa leo, tukiamini kabisa uko katikati yetu kutenda mambo makubwa, uko katikati yetu kuponya, uko katikati yetu kufungua, uko katikati yetu kuhuisha. Baba, tunasema asante kwa kuwa katika wewe tunaishi, katika wewe tunatembea, katika wewe tunashinda, na katika wewe Bwana tunafurahia wokovu. Jina lako libarikiwe Bwana. Usiku wa leo naamini utasema na sisi. Usiku wa leo naamini utafungua mioyo, mawazo, macho yetu ya rohoni, ili tukuone Bwana, ili tukufahamu zaidi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana.
Bwana Yesu, haleluya,
Haleluya. Haleluya.
haleluya, ninakupenda
Ninakupenda.
Bwana Yesu, ulinipenda jana, unanipenda tena, unanipenda tena, unanipenda tena, ninakupenda Bwana Yesu.
Hebu mpigie Bwana makofi usiku wa leo. Mpigie Bwana makofi ya ushindi, kwa sababu anastahili kusifiwa, kwa sababu anastahili kutukuzwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtukuze Bwana kwa wema na fadhili zake. Haleluya. Unaweza ukakaa. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hiyo ina nguvu zaidi. Habari za leo, habari za usiku. Amen. Karibu sana kwenye ibada yetu ya kuabudu, Friday Night Worship. Ninamshukuru Mungu kwa wale ambao hii ni mara yenu ya kwanza. Ninaitwa Morris Swai. Mimi pamoja na mke wangu tumepata kibali cha kuwa wachungaji mahali hapa. Karibuni sana. Ibada zetu ziko kila Jumapili saa 2 asubuhi ibada ya Kiswahili na saa 4 asubuhi ibada ya Kiingereza. Leo nitaongea naye kwa kipindi kifupi kidogo. Nina somo moja nimeguswa zaidi na Roho Mtakatifu amenisukuma kuliongea. Nimeliita nyimbo za ukombozi. Ukisoma Matendo 16 yote, lakini leo tutarukaruka kidogo. Nitaanzia mstari wa 16, 18 nitaruka, nitakwenda wa 22 mpaka 24, na nyingine hizo nitakufahamisha tunavyoendelea. Neno la Mungu linasema kwamba siku moja tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, tulikutana na mtumwa mmoja wa kike ambaye alikuwa na pepo wa uaguzi, naye alikuwa amewapa mabwana zake mapato makubwa ya fedha kwa ubashiri. Huyu msichana alikuwa akimfuata Paulo na sisi akipiga kelele, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu sana, wao wanawatangazieni njia ya wokovu. Akaendelea kufanya hivi kwa siku nyingi, lakini Paulo akiwa ameudhika sana, akageuka na kumwambia yule pepo mchafu, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo umtoke. Yule pepo mchafu akamtoka saa ile ile. Neno la Mungu linatuambia kwamba huyu dada alikuwa na roho au pepo wa uaguzi. Katika lugha ya asili kabisa, hii roho ameita Pythona spirit.
Tunaweza kuita kwa Kiswahili chepesi ni sijui kama ita make sense. Nasema roho ya chatu. Na ngoja nifafanue kidogo. Hapa walikuwa sehemu inaitwa Makedonia, mji wa Filipi. Na kipindi hiki ile eneo la sasa hivi ni Uturuki na Ulaya, walikuwa wana mungu wanamuita mungu wa Apollo. Kwa hiyo kulikuwa kuna uhusiano kati ya mungu wa Apollo na hiyo roho inaitwa ya Python. Kwa hiyo utaweza kuelewa jinsi gani huyu dada na nguvu alizokuwa anatumia zilikuwa zinahusika sana na lile eneo alilokuwepo. Neno la Mungu linasema kwamba huyu msichana alikuwa akimfuata Paulo, na linaonyesha kwamba alikuwa akimfuata sio kwa siku moja, sio kwa siku mbili, sio kwa siku tatu. Ilikuwa ni kwa muda mrefu. Na alikuwa akisema maneno haya, nitarudia tena. Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu sana, wao wanawatangazieni njia ya wokovu. Ukisoma kwa upesi utafikiri kwamba huyu dada alikuwa akikubaliana na Paulo na alikuwa akipenda kitu Paulo alichokuwa anakifanya, kwa maana ya kuhubiri Injili katika eneo la Makedonia. Alright? Napenda kuwa challenge watu wanaposikiliza neno la Mungu, kwa sababu ukihubiri tu moja kwa moja watu watakusikiliza. Mchungaji, ulihubiri neno powerful. Ulihubiri nini? That was very powerful. Sehemu gani ulishika? Mchungaji ni leo. So anasema kabisa watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu sana. Lakini pia alikuwa akizungumza na wa mataifa na si Wayahudi. Neno alilotumia la watumishi wa Mungu, Mungu alitaja jina la Kiebrania. Kwa hiyo Wayahudi wakamuelewa kabisa kwamba huyu dada hana shida na Paulo. Lakini wa dunia walikuwa wakisikia message nyingine kabisa, kwamba msimsikilize Paulo kwa sababu Paulo anawaletea Mungu mgeni. Tuko pamoja? Kwa hiyo Paulo akaendelea na huduma yake, akaendelea kuhubiri, akaendelea kufundisha, akaendelea kuhubiri, akaendelea kufundisha. Yule dada kwa siku zote alikuwa akisema the same thing. Watu hawa watumishi wa Mungu. Lakini anataja Mungu, Wayahudi wanajua huyu ni Mungu wa Israeli, Mungu tunayemwabudu, Mungu aliyetuvusha bahari ya Shamu. Wa dunia wanasikia kitu kingine kabisa. Neno la Mungu linasema Paulo akageuka akamwambia yule binti. Akamwambia yule binti. Hakuna mtu alifungua Biblia. All right. Akamwambia yule pepo mchafu. Hakumwadress yule dada kwa sababu alijua mzizi wa hii speech au hii endorsement inatoka wapi. Leo kitu nataka nizungumzie zaidi ni tofauti kabisa na Matendo 16. Neno la Mungu linasema kwenye Yohana 15, 18 mpaka 19 kwamba kama mngekuwa wa ulimwengu huu, ulimwengu ungeliwapenda kama vile unavyowapenda walio wake. Mstari wa 19 anasema kwa sababu ninyi si wa ulimwengu, lakini mimi nimewachagua kutoka ulimwengu. Hii ndiyo sababu ulimwengu unawachukia. Kama ulimwengu ukiwachukia ninyi, kumbukeni kwamba ulinichukia mimi kabla yenu. Na swali siku ya leo, ulimwengu unapokuchukia, ulimwengu unapokukataa, unajua sababu ya kukataliwa na kuchukiwa na ulimwengu? Swali la kwanza. Swali la pili, ulimwengu unapokukataa, ulimwengu unapokuchukia, unafanya nini? Paulo anatoa pepo. Ukisoma mstari wa 16, mstari wa 22, umati unakasirika, anapelekwa mahakamani, anashtakiwa, anawekwa jela. Tunajua wimbo unaosema Paulo na Sila aliomba milango ya gereza ikafunguka, wote tunajua, si ndio? Except wale ambao walikuwa hawajazaliwa, lakini huo wimbo ni maarufu sana. Now, ule wimbo kwa wale ambao hawaujui ni wimbo wa kutia moyo sana. Yaani kwamba Paulo alipofika jela akaimba ule wimbo, Paulo na Sila. Yaani tunamuona kabisa Paulo akiimba. Alafu wakati ule ubeti wa kwanza unaisha, minyororo ikafanyeje? Ikafunguka. Si ndio? Hujawahi kuona watu wanaimba ule wimbo? Dadangu Grace yuko hapa. Enzi zetu tulikuwa tunapiga ngoma na ile ya mkononi ile.
Yaani watu walikuwa wanaimba, walijua Paulo alipofika tu, alivyoimba boom, akatoka. Haikuwa hivyo. Biblia ituambie alikaa siku ngapi. Biblia ituambie alipigwa, inatuambia alipigwa kiasi gani, lakini haituambii alikaa kiasi gani. Na kumbuka kwamba sababu ambayo imemfanya Paulo awekwe ndani ilikuwa ni kudili na ufalme wa giza wa mji husika aliyokuwepo. Yesu anasema mimi nimewachagua ninyi. Imekuwa very controversial kusema kwamba umechaguliwa na Kristo. Maana yake kwamba Yesu alikuja akamchagua huyu, akamwacha huyu, akamchagua huyu, akamwacha huyu. Kwa mfano sasa hivi nitoe tu wito. Niseme mtu wa kwanza atakayekuja mahali hapa nitampa shilingi 10,000. Wote mimi niliwachagua. Lakini mmoja amefanyaje? Mmoja ndo amekuja. Yesu anasema mimi niliwachagua au nimewachagua ninyi. Kwa hiyo kuna wale waliokubali kuchaguliwa na wale waliokataa. Come on somebody. Wasema Yesu anajua mimi siwezi kuokoka. Anajua kabisa. Kashapanga. Hawa ndo wanaenda mbinguni, hawa wanaenda motoni. Wewe utaenda motoni kwa sababu umekataa kufanyeje? Tunachanganya sana mtazamo wa wasio wa Kristo na tunachanganya na imani yetu. Kwa maana hii, nilisema Jumapili kwamba ukisema chochote concerning dunia na kanisa, sasa hivi inakuwa ni jambo la mvutano kwamba mchungaji unamaanisha nini? Kwa hiyo ndugu zangu, mabinamu zangu niliosoma nao, ninaishije nao? Jambo rahisi sana ambalo nataka niliaddress usiku leo, sitaongea kwa kirefu, ni kwamba wewe kama Mkristo, matunda yako, maisha yako inabidi yakinzane na dunia. Sababu ya Paulo kuudhika na ile message ya yule dada ilikuwa ni roho ya Mungu iliyo ndani ya Paulo. Kwa sababu ni rahisi sana kusema, huyu mbona kama kweli yake na yangu inafanana. Kwa sababu ni kama alikuwa anasema kweli. Lakini kweli ya dunia haitakiwi kuwa sawa na kweli ya Mungu. Sio siku hizi umeshasikia anasema hii ndio kweli yangu. This is my truth. This is my truth. I don't care what you think. This is my truth. Really? Kwa kama that is your truth, maanake tuna kweli zaidi ya bilioni 6 duniani. Kila mtu ana ukweli wake. Unafanya nini dunia inapokukataa? Unafanya nini dunia inapokutesa? Neno la Mungu linasema kwenye Yakobo 4:4 mstari wa 4b, je, hamjui kwamba kuwa rafiki wa ulimwengu ni adui wa Mungu? Yoyote anayetaka kuwa rafiki wa ulimwengu anajifanya au anajifanyia uadui na Mungu. Leo ninataka nikwambie kitu kimoja kwamba mimi na wewe kama wafuasi wa Kristo inabidi tufahamu kitu kimoja kwamba kila shambulio linalokuja kwako, kila upinzani unaokuja kwako, hauji kwa sababu wewe ni mdhaifu. Unakuja kwa sababu wewe ni tishio kwa ufalme wa adui. Yaani ukiona unasimangwa simangwa na adui, ujue wewe ni tishio kwenye ufalme wa Yesu. Anaposema kumpenda, ukimpenda yeye, kuipenda dunia kumo ndani yako, neno dunia limetumia neno cosmos. Sasa nilipenda sana neno cosmos, wadada mtalipenda zaidi. Cosmos limepelekea kuja kwa neno cosmetic, vipodozi, si ndio? Maana yake ya cosmetic ni kwamba kujiweka sawa. Ukiamka asubuhi, nilisema Jumapili moja hapa, kama unaenda Kariakoo hauhitaji vipodozi. Kama unaenda Masaki unahitaji vipodozi, au sio jamani? Tunajua dada hilo, si ndio? Kariakoo vipodozi vya nini? Hauhitaji vipodozi. Kwa hiyo maana yake unataka kuweka uso wako sawa. Na dunia Ina mtu mmoja anaitwa Mungu wa dunia hii mwenye akili ndefu sana, na yeye anaiweka dunia hii sawa kutokana na kanuni zake yeye. Kwa hiyo Yesu anaposema kuipenda dunia hakumo ndani anayempenda Kristo, manake wewe unakwenda kinyume na system ya yule anaiweka dunia hii sawa. Tuko pamoja hapo? Na unapofanya hivyo tayari wewe unakuwa tishio kwa yeye anaiweka dunia katika mstari. Manake wewe umekataa kukaa katika mstari wa shetani. Kwa sababu yeye lengo lake kubwa moja, kila mtu aende kinyume na neno la Mungu. Hilo ndio lengo la shetani. Kwa hiyo sasa Yesu anatumia neno chuki zaidi ya mara 7 ukisoma Yohana 15. Chuki, wanatuchukia, kwa nini wanachukia, kwa nini wanakuchukia? Chuki ni kitu yani chuki ni kitu ambacho kikitoka kwenye chuki kinakwenda kwenye uuaji. Na ndio maana ukirudi nyuma Yohana 10:10 anasema mwizi haji ila anakuja kuiba, kuharibu na kuua, si ndio? Kwa hiyo sasa sisi kama watumishi wa Kristo inabidi tuishi katika maandalizi ya kushambuliwa na shetani siku zote. Maana yangu ni usikubali ukaishi maisha ya kujibu mashambulizi kwa shetani. Yaani ukawa Mkristo ambaye ukishambuliwa ndio mchungaji naomba niombee. Ukipigwa na ugonjwa, jamani kikundi cha maombi naomba niombee. Inabidi uwe mshirika au Mkristo ambaye wewe unatuma mashambulizi kwa shetani kabla hajakushambulia. Nilipenda Matendo 16 kwa sababu moja. Paulo na Sila walipofungwa, walipoingia gerezani, yule mkuu wa gereza akamwambia, bwana, hawa watu uwaweke katika chumba cha ndani. Maana yake wape katika kile chumba tunasema ni Supermax prison. Walipofika kule wakawa, neno la Mungu linasema walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, nao wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Tulisema kidogo kuhusu huu mlango wa 25. Kwa hiyo Paulo na Sila walipokuwa ndani ya gereza walijua kitu kimoja, kwamba sisi tuko hapa, namba moja, tuko hapa kama tishio kinyume na ufalme wa giza. Namba mbili, tuko hapa injili ikiendelea ndani ya hizi kuta za gereza. Na namba tatu, tunataka tuondoke na ushuhuda ndani ya gereza. Mara nyingi tunataka sana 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 suluhisho katika tatizo letu kwa ajili yetu sisi wenyewe. Yaani Mungu anijibu maombi yangu kwa sababu mimi ninahitaji kitu fulani. Mungu, mimi ninahitaji kazi. Mungu, mimi ninahitaji biashara yangu ikue. Mimi ninahitaji hiki, mimi ninahitaji hiki Mungu. Lakini kuna vitu Mungu anakuingiza wewe katika mapito ili watu wengine wampokee Kristo, ili watu wengine wapokee badiliko. Hawa ukisoma hii Matendo 16, Mungu aliwakataza kwenda sehemu mbili, kwenda Asia na kwenda Bithinia. Akamwambia msiende huko, mwende Makedonia kupitia maono. Lakini Makedonia, Mungu target yake ilikuwa vitu viwili: kuangusha ngome ya mji wa Filipi, na sio hivyo tu, kuleta utiisho katika mji wa Filipi. Na wanatheolojia wanatuambia katika makanisa ambao Paulo alianzisha, kanisa la Filipi ndio lilikuwa kanisa lenye nguvu kuliko makanisa yoyote. Lakini limezaliwa katika mateso, limezaliwa katika kilio. Sio hivyo tu, limezaliwa katika nyimbo za ukombozi kama usambari. Ndio maana mara nyingi kuna watu wakifika kanisani wanasema leo tumeimba sana. Tutaka neno mchungaji ahubiri kama saa nzima hivi. Tumeimba sana. Yaani unajua siku hizi watu hawako kiroho kama zamani. Zamani mchungaji alikuwa anahubiri masaa mawili. Nyie mnaimba tu mnaenda nyumbani. Lakini angalia throughout the Bible nyimbo zilivyokuwa zikileta uhuru kwenye maisha ya watu. Nyimbo ni sifa. Na tumejifunza katika siku zetu za maombi hapa kwamba inabidi ulinde maombi yako na sifa. Kwa sababu usipomsifu Mungu, maana yake utamtia shaka Mungu, utamdoubt Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nyimbo za ukombozi. Paulo anakataa endorsement ya kishetani. Paulo anakataa kujifungamanisha na sauti ya adui. Na hiyo inampelekea Paulo kuchukiwa na dunia. Warumi 12:2 inasema msifuatishe tena mfano au kanuni au utamaduni wa dunia hii. Maana nyingine inasema msijifananishe na ulimwengu huu. One thing nataka nikisisitize usiku huu wa leo ni hiki. Wakati wote utakapoamua kumfuata Yesu, kwa maana hii, utakapoamua kuwa tishio kwa ufalme wa adui, fahamu kitu kimoja, kwamba wewe utakuwa mlengwa wa mashambulizi ya shetani. Na shetani atatumia kila awezalo kukudhoofisha, kila awezalo kukukatisha tamaa, na atatumia watu wa karibu na wewe. Siku hizi, naweza kusema siku hizi kwa ujasiri zaidi zaidi, ni kwamba hali ya kuchukiwa kwa sababu ya Yesu ni kama inatoweka. Yaani ile hali ya kuchekwa kwa ajili ya Yesu ni kama inatoweka. Unaona kabisa tunasema siku hizi bwana, yani sio kama zamani. Zamani ulikuwa ukihubiri unapigwa, siku hizi hamna. Ni kweli sio kwamba lazima upigwe, lakini kuna hali ya maisha yako na kuna ukiri wa mdomo wako ambao ukijiweka hivyo lazima utashambuliwa na nguvu za shetani. Nasema hivyo kwa sababu kubwa moja. Huwa tunasubiri impact ya mtu mmoja. Kwa maana hii tunasubiri kanisa husika, kama ni Hope City, kama ni Kinondoni, kama ni kanisa lolote, liandae mkutano mkubwa sana wa Injili, viwanja vya Kawe au viwanja vya Biafra au kokote kule, ili Injili ihubiriwe, si ndio? Hakuna kitu kibaya kabisa kufanya hivyo. Lakini kumbuka kitu hichi kwamba mmoja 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 kati yetu hapa tukasimama tukasema, Bwana, mimi na shetani uso kwa uso, mawazo yangu, ukiri wangu, maongezi yangu, ninakoelekea, nisikoelekea, marafiki zangu, ninataka nimwone Mungu akibadilisha watu wanaonizunguka. Nakwambia tutawasha moto Dar es Salaam hapa kuliko mhubiri mkubwa ambaye tunamfahamu. Kwa sababu wewe unapanda daladala, wewe unapanda bajaji, wewe unapanda pikipiki, wewe unapanda usafiri huu, wewe unakwenda hapa, unakwenda hospitali, unakwenda Kariakoo, kokote unakwenda, lazima watasema Prosper ameingia. Yule bwana ameingia, hebu subirini kwanza, subiri atoke. Akitoka ndo tunaendelea na mambo yetu. Mimi nakumbuka nikiwa chuo, nimetoa ushuhuda kwa wale watu wa Hope City hapa mara nyingi. Nakumbuka nikiwa darasani siku moja watu wanaongea na nini, dada mmoja akatoa neno fulani gumu sana. Sasa mimi hata sikupay attention. Akajishika mdomo akaniangalia akasema, samahani, samahani sana, naomba unisamehe. Mimi nikashtuka kwa sababu mimi siku pay attention kutokana na alichokuwa akikisema. Lakini kile kitu kikanifikirisha sana. Nikasema hivi, kumbe kuna jinsi tunaweza tukaenenda tunapoishi wakajua kila kitu kuhusu Yesu Kristo bila wewe kuwabugudhi na maneno. Yesu anaokoa, utachomwa. Na zile tunasema saa nyingine tukiwa na hatia tu. Hivi hivi unajua utachomwa eh? Unajua utachomwa eh? Kuna moto wa milele. Usipookoka utachomwa. Alafu hiyo unaondoka. Hiyo ile niseme mchungaji akiuliza ngapi ameshuhudia, unanyosha mkono kwa moyo mmoja. Lakini sio maisha yako, ni mdomo tu unaupeleka, mtachomwa. Sasa unamtisha mtu wa watu hata hajui anachomwa kwa sababu gani. Biblia inasema Paulo kwa siku nyingi alikuwa na yule dada. Kwa maana nyingine Paulo labda alikuwa anataka ajue huyu dada ni nani, anaishi wapi. Labda aishie kumuuliza hawa watu wanaochukua hela kwako ni watu gani. Kuna uhusiano mimi naamini Paulo alikuwa anautengeneza pale. Na si uhusiano kwamba wawe marafiki, uhusiano ili siku akitandika injili pale iingie vizuri sana. Kwa sababu saa nyingine tunaweza tukawa very hostile na watu wasiookoka. Yaani mwingine hapa anaweza asinielewe vizuri. Ukifika tu nyumbani, mchungaji amesema inabidi tuwe mfano. Kwa ukifika tu nyumbani unamwona mtu, alafu wewe sigara zako zitakuua.
Mchungaji alisema tuwe mfano, si ndio? Lakini kuna mahusiano pia lazima tuwe nayo, kwa maana ya kufahamiana. Ndugu, habari yako, unasoma wapi, unafanya kazi wapi, habari za nyumbani, wazee wa jambo, vitu kama hivyo. Siku unapokuja kumwambia ndugu habari za Yesu, au unapomkaribisha kwenye FNW, unamkaribisha kwenye weekend worship, unamkaribisha sijui kwenye Afleo, anakuja vizuri kabisa kwa sababu kuna mahusiano fulani ambayo umetengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nimewachagua ninyi. Na naamini kabisa wanafunzi wa Yesu wakati wanamsikia anasema, wakasema Yesu si ndo tulikuchagua. Kwa sababu wakati tunatuita tulikuwa tuna choice ya kukubali au kukataa. Ila nikuulize usiku wa leo, unauchukuliaje uhusiano wako na Kristo? Unauchukuliaje uhusiano wako na Kristo? Privilege, kuchaguliwa ni kitu kizuri sana. Kizuri sana. Nakumbuka siku moja mimi na mke wangu tukapigiwa simu. Tukaambiwa bwana, mmechaguliwa kwenda kwenye dina ya kanisa fulani. Sasa tulikuwa tumeshasimuliwa hiyo dina ni nani anakwenda, nani aendi. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri tu tuone picha na nani atakuwepo na hivyo simulizi za huko. So umepigiwa simu asubuhi, nilikuwa mwenyewe naendesha gari, nikampigia mke wangu nikamwambia bwana tunaenda. Akasema wapi? Akasema. Nikamwambia Legacy Dinner. Swali la pili ikaje, tunavaa nini? Nakwambia tu kweli kwa sababu mimi hizo sehemu nilikuwa sijai kukanyaga. Mimi sijai kumuona mchezaji professional athlete, nimemuona kwa mbali huku akiwa anacheza, lakini sijai kumuona akiwa amekaa mbele yangu hapa. Tukafika kama pale hivi, ule ukumbi ulikuwa karibu sana huo, si ndio? Mkubwa kidogo. Tukafika tumeingia nyuma. Sasa tumeingia nyuma, tunaenda kukaa walipo nyuma kule watu ndo kuna vyakula, sisi tukae nyuma. Kwa tumefika yenyewe tunajificha ficha, tunataka kukaa. Mzee mmoja akaja akasema, Pastor Morris, you sitting with me? Nikamwambia okay. Nasubiri nipelekwe sehemu ya karibu na kadamnasi ile ya siti za 60, 62 zile za nyuma kabisa kwenye basi. Akasema no, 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 unakaa mbele kabisa. Kwa hiyo tukakaa kwenye meza na yule host, familia yake kwanza, alafu familia yake tukaja mimi na mke wangu. Ndugu yangu ule usiku nilipata shida sana. Yaani namshukuru Mungu nilikuwa sina njaa. Kwa sababu hata ukitaka kula unasema hapa ninakulaje hapa. Alafu karibu na mwisho akasimama akasema tuna Pastor Morris kutoka Tanzania. I was like okay. Sasa namuuliza mke wangu tunasimama tusimame? Si unakumbuka? Unaona mambo ya kuchaguliwa yalivyokaa? Tunasimama tusimame. Yaani unaona kama ustahili hivi. Tusimame. Akasema simameni, tukasimama. Kusimama imeisha ile event. Anakuja mzee mmoja amekaa kawaida tu amevaa raba zake na nini. Akasema Pastor Morris, I appreciate, napenda sana unavyoenda nyumbani Tanzania. Tutakuwa tunakuombea. Nikamaliza kuongea naye. Mama mmoja rafiki yetu akaja akasema unajua ulikuwa unaongea na nani? Nikamwambia hapana. Akasema yule mzee, akataja neighborhood anayoishi. Nikasema oh, okay. Si wa kawaida. Lakini point yangu ni kwangu mimi ilikuwa ni privilege ya hali ya juu. Kwa sababu sikustahili kuwa lile eneo. Hata ningeomba yule rafiki yangu alionipeleka kukaa, hata ningemwambia Mr. Scott, naomba niende kwenye shamba, angesema mimi sina nguvu ya kukupeleka. Kwa sababu mtu aliyekuwa na nguvu ya kualika siku ile alikuwa ni yule host peke yake. Kwa hiyo Yesu anaposema nimewachagua ninyi, maana yake ni privilege iliyoje kuchaguliwa personally na yule aliyeziumba mbingu na nchi. Come on somebody. Yule aliyosema let there be light, amekuchagua wewe uwe rafiki yake, uwe mwakilishi wake hapa duniani. Sasa sikiliza, sio tu amekuchagua wewe mwakilishi wake hapa duniani, amekupa nguvu na uwezo wa kumshinda yule anaitwa mkuu wa dunia hii. Come on somebody. Kwa hiyo unaposhambuliwa na nguvu za adui, tayari ndani yako umepewa uwezo wa kuwithstand attacks za adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivyo kwa sababu hiyo itakupa nguvu wewe kusimama, hiyo itakupa nguvu wewe kumshuhudia Kristo hata pale unapokuwa katika mapito magumu. Paulo na Sila wamefungwa, lakini hii haikuwa mwisho wa Paulo kufungwa.
Ukisoma Wafilipi anaposema naweza mambo yote katika yeye anitia nguvu, anaandika akiwa amefungwa. Nyaraka zake nyingi anaziandika akiwa amefungwa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ukisoma Yohana 15:16 anaendelea kuambia jinsi watakavyochukiwa na jinsi watakavyoteswa, lakini alikuwa akiwaandaa na kitakachowatokea baadaye, kwa sababu wanafunzi wake wote kasoro Yohana waliuliwa. Now, sisi, mimi na wewe, tunaweza tusipitie adha ya kuteswa, tunaweza tusipitie kwa maana ya mwili, tunaweza tusipitie adha ya kuuawa, lakini kuna struggle za maisha, kuna mishale ya adui ambayo ataileta kwa jinsi na namna tofauti. Swali ambalo nakuuliza wewe, je, utaweza kusimama? Je, utaweza kuimba kama Paulo na Sila wakati ukiwa unapitia matatizo? Kwa sababu kumbuka, kuna watu wanakusikiliza. Whether unaimba nyimbo za ukombozi au unaimba nyimbo za kushindwa. Kuna nyimbo nyingine tunaimba alafu tunapotelea kwenye nyimbo. Inamuuma shetani inamuuma, inamuuma, inamuuma. Alafu ukimaliza inamuuma shetani unalia. Unalia kwa uchungu sana. Katika tunasema inamuuma shetani. Yaani ile nyimbo unajitia tu moyo lakini hauamini kwamba shetani ameshindwa. Kuna nyimbo za ukombozi kwa maana unaimba ukijua kwamba iwalo na liwe, wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa leo nilikuwa nataka nikutie moyo zaidi sana kwamba sisi sio hapa. Sisi sio hapa. Tunaishi duniani, neno la Mungu linasema, lakini sisi si watu wa dunia hii. Kwa nini nasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu kuna vitu ambavyo utamwomba Mungu kama Paulo. Paulo alimwambia Mungu anamuiba, si ndio? Na Mungu akamwambiaje? Neema yangu inakutosha. How many of us tutaweza kuvumilia Mungu akituambia neema yangu inakutosha? Katika tatizo lako, katika jaribu lako, katika upinzani ambao unaopitia, Mungu anapokuambia neema yangu ya kutosha, utaweza kuimba nyimbo za ukombozi? Utaweza kuimba nyimbo za kumwabudu Mungu? Utaweza kumshukuru Mungu na kusema hata sasa we ni Ebeneza? Kwa sababu zile nyimbo nyingine tunaimba wakati wa sadaka za shukurani. Mungu amekujibu, umepata mtoto, umepata kazi, biashara imekua, ndio tunaimba hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipotoka ni Ebeneza. Wewe ushawahi kufukuzwa kazi ukaimba wimbo hata sasa ni Ebeneza? Subutu. Au unaenda kwa jirani yako unasema yani yule bosi, we acha tu, roho mbaya tu. Lakini Mungu anataka tuimbe nyimbo za kumtukuza whether tuna experience katika mwili ushindi au tuna experience maumivu. Sijui ni wangapi usiku huu watasema, mchungaji, kwa kweli mimi ninahitaji tuombe pamoja usiku wa leo. Jamani, mimi nasema hivi kwa sababu wengi wetu tunafahamu. Ni rahisi, unajua ni rahisi, na kitu cha huzuni sana ni kwamba kwa sisi wa Kristo ni rahisi sana. Kwa mfano leo hapa nikasema, Bwana, tuna maombi ya aina tatu. Ombi la kwanza ni kwamba nitaomba kuhusu baraka ya Ibrahim, na ombi la baraka ya Ibrahim 50,000 wapange pale. Ombi la pili, baraka ya masaa 24 wakae katikati 100,000. Ombi la tatu ni baraka ya sasa hivi 200,000 mpake. Unajua watu wangapi watakuja mbele? Kila mtu atakuja mbele. Kila mtu atakuja mbele. Baraka ya Ibrahim wanapanga pale, afu baraka sasa wengi watakuwa pale. Yeah. Wewe hujaona watu wanakimbilia mbele na hela zao. Lakini mimi mwenyewe nikisema Bwana, ninataka nimwamini Mungu kabisa kabisa kwamba mimi nataka nimuone Mungu. Mungu anitokee na ajibu maombi yangu. Whether nimeona siku hiyo au sijaona siku hiyo, lakini nataka mimi nipambane na Mungu, mimi nipambane na Mungu na ni experience amani yake katika maisha yangu.
Anasema nitakupa amani kuliko dunia itoayo. Sasa dunia inatoa vitu vingi sana. Think about it. Dunia inatoa vitu vingi sana. Dunia inatoa private jets, dunia inatoa safari, dunia inatoa pesa, dunia inatoa nyumba, magari, kazi nzuri, dunia inatoa hivyo vyote. Lakini Mungu anatoa amani ipitayo vyote unavyovifahamu wewe, raha zote unazofahamu wewe, mahali kokote unakokufahamu wewe, amani yake inazidi hayo. Sasa kwa nini nisimwombe Mungu ambaye anatoa amani kuliko luxury ya dunia hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama kwa miguu yako asubuhi ya leo. Nataka niwe mkweli. Sikutaka niseme ninahubiri kifupi alafu pointi ya tatu, pointi ya nne. Nyimbo za ukombozi. Nataka niombe na wewe usiku wa leo. Nataka niombe na wewe usiku wa leo. Wote ninajua kwa sehemu moja au sehemu nyingine kuna vitu katika maisha yetu ambavyo vinatuumiza. Kuna vitu katika maisha yetu ambavyo ni vigumu kuvitatua, ambavyo havina majibu kutoka kwa mwanadamu. Lakini ninaamini kabisa kwamba nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Uwezo wake uko mahali hapa. Na kama alivyoahidi, yuko na sisi, hata tuache. Anamwambiaje Yoshua? Anamwambia nitakuwa na wewe kokote uendako. Manake katika hatua zote za imani ambazo tunachukua, katika kuamini kwetu alichokisema, katika kuamini ahadi zake, Yesu Kristo yuko pamoja na sisi. Neno lake linasema hata tuacha wala hata tupungukia. Sijui unaamini kitu gani kuhusu kuchaguliwa na Kristo, kuhusu kupendwa na Kristo, kuhusu ahadi zake katika maneno yake. Mimi naamini kwamba hata ninapopita katika hali ngumu kuliko fahamu zangu, amani yake inazidi vitu vyote vya dunia hii. Sijui asubuhi ya leo watu wangapi wangesema, mchungaji, nataka kuomba na wewe. Kama ni ugonjwa, kama ni moyo tu, kama ni rafiki yako, unasema nataka nisimame kwa ajili ya rafiki yangu, nataka nisimame kwa ajili ya ndugu yangu, nataka nisimame kwa ajili ya taifa langu. Ningependa niombe na wewe. Lakini kabla sijaomba na wewe concerning shida yako, ningependa niulize kama katikati yetu kuna mtu ambaye anasema sijampokea Yesu Kristo, ninataka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili ninapopita katika magumu ya maisha niweze kuimba kama Paulo na Sila, niweze kushukuru kama Paulo na Sila, niweze kumtegemea Mungu katika hali ambazo wanadamu wanapambana nazo na zinawaondoa hapa duniani. Kama uko mahali hapa, unyoshe mkono wako juu. Kwa wale wanaotazama online, unaweza ukafanya the same. Uomba maombi haya pamoja na mimi. Sema, Ee Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu, unitakase uovu wangu, niwezeshe kuishi maisha ya kukupendeza wewe. Asante kwa kunisamehe, asante kwa rehema zako, asante kwa neema yako. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa wote ambao wamekupa maisha yao usiku wa leo. Nikiomba mfalme wa ajabu uwawezeshe kutembea ndani yako. Nikiomba uwawezeshe mfalme wa ajabu kukua kila siku. Wape marafiki ambao wanatembea na wewe, ambao watawaongoza kila itwapo leo kukufuata wewe mfalme wa ajabu. Ninaacha yote mikononi mwako nikiamini kwamba umetusikia. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Kwa wewe ambaye unahitaji maombi, unaweza ukaja hapa mbele wakati praise and worship wanaimba, au wale ambao wako kwenye ratiba wanaimba. Wakati tunaomba, ningependa niombe na wewe. Wakati tunaomba, timu ya uimbaji inaweza ikapanda juu. Karibu mbele tuombe pamoja. Anything, chochote ambacho nasema ninahitaji maombi. Labda ni mapito makubwa kuliko wewe, mapambano makubwa kuliko wewe, hali ngumu kuliko unavyofikiri. Na ni sawa kabisa, kwa sababu wanadamu peke yetu hatuwezi Kutatua shida zetu wenyewe, hatuwezi kutatua matatizo na changamoto zetu wenyewe. Karibu tuombe pamoja hapa mbele.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.